Ya kusapotiwa yani ile ilikuwa ni ya
Ile na sasa
Sapoti kati.
kusapotiwa hapo nini harakati, si unaelewa tena.
Wanazungumziaje watu wanajiita wadudu hao, wanasema kama wana nani?
Wadudu.
Wapi?
Wadudu, unajua sasa sikia nikwambie kitu.
Kwa sababu nasikia kama wana sifa ambazo sio na nili nzuri sana.
Hawaelewi. Hapana,
Wadudu ni vitu ambavyo havipo.
Au inakuwaje?
hamna mdudu.
Hebu iwekeni sawa tujue.
Sikiliza.
Hiyo sasa unajua kwanza mdudu ni kitu ambacho ni kama hakipo, ni kama funza, umeelewa? Tukisema mdudu labda ni mtu kama Kenya, unasema ni kadogo, ni kama kafunza, umeona?
Okay, huyo ni mdudu.
Haelewi.
Mimi ni mdudu au sio?
Anaimba
Hana dhambi Kenya.
Sina dhambi.
Hizo zambi za watu fulani tu wanataka kuharibu CV.
Hasa wale wanasema sijui wadudu ni vijana wazuri ambao wanakuwa na vurugu.
Au hapana, hapana.
Mdudu ni watu safi. Kwa sababu gani?
Watu safi kabisa.
Hata unajua sote tunaogopaga kwa sababu ya muonekano.
Kwa muonekano.
Mtu anaona amekaa hivi anaona kijana wa ovyo kabisa, mharibifu, ameharibu nguo nini? Kumbe hicho ni kivutio.
Jaribu nguo nini?
Wazungu wanaombaga picha nini, wanatoa dola, wazungu wanakujaga huku sana kwa sababu yetu pia.
Unakuja hapa.
Wazungu wanakuja kwa sababu
Kwa sababu Kizazi OG,
Sisi kivutio cha taifa. Na
Yeah.
Wewe umeonaje kwanza hii?
mheshimiwa baba atahakikishia watu.
Umeonaje kwanza? Wewe umeonaje kwanza?
Unasemaje bro?
unyama na mimi nikiweka la kwangu.
Hii ni akili ya binadamu.
Hiyo hapo bado sana ya hapana. Hiyo bado sana.
Mzungu anakuja kuiga huku.
Mzungu atakuja hivi.
Mzungu anakuja kuiga huku.
Hii imeshachukuliwa
Si ndio?
Kwa hiyo kwa kumalizia katika masuala ya utalii, maana mmezungumza issue za utalii, wazungu wanawatazama nyinyi.
makumbusho, iko kule Ulaya. Yeah. Yeah. Yeah.
Mlikuwa mnataka kusaidiwa vipi hapo katika masuala ya utalii ili iwe official, kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza Royal Tour ile akaigiza filamu, wazungu wakaja wengi.
Yeah.
Nyinyi mnataka mtoe fursa gani?
Si ndio? Sisi tukisapotiwa tuna idea za movie, sawa, nzuri.
Movie.
Tuna ubunifu wa mavazi.
Yeah. Kazi.
Sisi ni wabunifu kama unavyoona, sio kama tunaelezea. Hii ni nguvu yetu. Tumetumia saa, hatuna manager, tumetumia support yetu nini, tukabadilika, tuna uwezo wa kufanya vitu vingi vikawa kivutio.
Kafika vikubwa.
Nje hata tuna kwenye mtandao wetu wa kijamii tuna video zina milioni 17, milioni 18.
Na tutawatagi kwenye page yetu ya Wasafi TV.
Yes, Kizazi OG, karibuni sana.
Yeah.
Unajua mtu akiingia TikTok yetu, ukiangalia comment nyingi ni wazungu nini, wanakuwa wanapenda vitu tunafanya.
Zungu nini wanapenda vitu kama hivi.
Kwa hiyo tukiwa na support, tukiwa na kitu kama management, itakuwa inafuatilia vile vitu.
Tunaweza kufanya vitu vikubwa sana.
Kuna wazungu wengi sana wanatamani kuja kwa ajili yetu. Wanatuona TikTok nini vile tunafanya mavazi, designing. Tuna yaani mtu ukijaribu kutufuatilia tunaona sisi ni wabunifu sana na tunata muziki wetu ni muziki ambao unasikizwa na watoto na watu wazima.
Watu wazima tunapiga mpaka kanisani.
Nipeni basi moja ya mwisho ya kuagia basi.
Au sio? Tuwape Yesu chali yangu. Au Shalom ni mpya kabisa.
Maliza.
Acha tuache
Shalom.
Shalom.
Ni mtu mpya kabisa yuko YouTube.
Shalom.
Shalom.
Iko Shalom,
Sha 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 shalom sha sha shalom sha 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 shalom. Bagara ukiomba kwa Muumba ya utabakara. Bagara azili kuomba kwa Muumba kuepushe balaa. Sha sha shalom sha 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 shalom sha sha shalom.
Wewe
Sasa baraka baba na kuamini, abaya watu yani paka na dunia, napenda wote yani paka wanyabira, ni mabaraka ya ushusha na dunia, kuna baraka na kubarikiwa, yani baraka kama umebarikiwa we, kuna baraka na kubarikiwa, na ni baraka kama umebarikiwa we, sha sha shalom, sha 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 shalom.
Bye.
Hiyo iko YouTube ni Barato featuring Kizazi OG.
nenda YouTube, nenda YouTube. Kizazi.